Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu Amour Hamad Amour amesema kuwa wakati umefika kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi kusoma kwa vitendo ili kuendana na azma ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa viwanda. Amour ametoa kauli hiyo wakati akifungua jengo la maabara katika shule ya sekondari ya Kwaluguru iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Handeni mkoani Tanga.
Shule ya sekondari ya Kwaruguru ni miongoni mwa shule zenye mchepuo wa masomo ya sayansi. Na mara baada ya kuzinduliwa na maabara iliyojengwa kwa ushirikiano baina ya wananchi na serikali, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa kwa mwaka 2017 Amour Hamad Amour akazungumzia umuhimu wa maabara mashuleni.
Ya sayansi ili tuweze kuwa na wahitimu wazuri wa masomo ya sayansi waje kuyafanyia kazi katika maisha yao. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnasaba wa mradi huu wa jengo la maabara ya sayansi na mahitaji ya serikali yetu ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda yana uhusiano wa moja kwa moja. Tunahitaji mainjinia, leo tunaona katika maabara yao ya physics.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo pamoja na walimu wanaofundisha shuleni hapo wakazungumzia furaha yao.
Sasa hivi tunashukuru tumeongezewa walimu na tumejengewa maabara ili tuweze kusoma kwa vitendo masomo yetu ya sayansi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunatoa shukrani wazazi wetu kuchangia kujenga maabara hii.
Ningependa sana zaidi kuongezewa vifaa vya maabara na walimu wa sayansi.
Lakini pia kupitia maabara hizi tutakuwa na uwezo wa kuzalisha vijana ambao watakuwa nguvu kazi katika kuendeleza viwanda vyetu nchini Tanzania.
Wanafunzi hawa wakipata elimu muhimu ya sayansi watatumika katika kuliendeleza taifa hasa kwa sekta za viwanda.
Kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na wazazi wa wanafunzi hao.
Kwa kweli tunaipongeza serikali na tunaungana naye mkono kwa mkono, na ndio maana tumechangia hela nyingi kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo la serikali wetu wanachotuongoza.
Tulishirikiana na serikali yetu ya kijiji pamoja na kata pamoja na serikali ya wilaya.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa.